Karibu ndugu zangu kwenye kipindi chetu, na kama ilivyo kawaida yetu tunaanza na maswali yetu tulionayo. Kwa hiyo ninawakaribisha kwa maswali. Karibu mama.
Mhubiri aliishi wapi na ni miaka ipi alitunga ile maandishi yake ya Mhubiri?
Asante. Mhubiri ni kitabu kilicho kwenye orodha ya vitabu vya hekima, na kwa kawaida vitabu vya hekima ni vitabu vilivyoandikwa baadaye, sio awali, mwanzoni kwenye karne ya 4, 5 mpaka hata karne ya tatu, ya 5, ya 4 na ya 3. Kwa hiyo aliishi kwenye miaka ya 400 na mpaka 300 BC na kabla ya Kristo. Na hiyo ni vitabu ambavyo vimekusanywa, ni hekima ya uongozi katika, yani inayolea watu kuwa viongozi. Hekima iliyokuwa inatolewa hasa kwa watoto wa wafalme, hasa kwenye tunaita royal courts, kasri za wafalme. Kama tunavyojua wakina Danieli walivyo teuliwa kwenda kupata mafunzo maalum kule Babiloni, ni mfano kama huo. Vijana wenye uwezo wa kiakili na ufahamu, wenye adabu njema na afya njema walikusanywa katika kasri ya mfalme na akawa wanapewa mafunzo maalum wakitayarishwa kuwa viongozi. Na ndio maana vitabu hivi kuanzia kitabu cha Wahubiri, Mhubiri, kitabu cha Mithali, kitabu cha Hekima ya Sulemani, kitabu cha Mithali, Proverbs, kuna Proverbs, kuna Wisdom Book, kuna vitabu kama Ecclesiastes, na hapa Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Vitabu hivi na hivi vya hekima. Vitabu vya hekima vilikuwa ni vitabu vya mkusanyiko, wengine vinatoka, sio kwamba vilitungwa wakati huo tu, ni mkusanyiko wa hekima toka wakati wa Sulemani na hata kabla ya Sulemani. Na hivi vilikuwa ni tuseme ni utajiri wa Wayahudi na hata mataifa mengine. Kwa hiyo baadhi ya methali zilikuwa za Kiyahudi, nyingine zilitoka mataifa mengine walipojifungua wakaenda mataifa mengine, kama kwa Waasiri, Washuru walikuwa Babiloni huko, wengine walikuwa hata Misri, wengine walikuwa kwa Wahititi, kwa sehemu mbalimbali za Mashariki ya Kati. Na walikusanya hekima hii, ilikuwa ni mapokeo ya kihekima, ya hekima, mapokeo ya hekima kuanzia mababu zao. Ilikuwa zinaenezwa kwa oral tradition, yani kwa mdomo. Baadaye zikawekwa kwenye maandishi na zikawekwa kwenye vitabu sasa, na tunaita scrolls, yani magombo ya vyuo, ambavyo hiki kiliitwa Hekima za Sulemani, hekima ya mithali, malezi, wimbo ulio bora, Canticle of Canticles, oh, Song of Songs, wimbo ulio bora. Kwa hiyo hii ni hekima, ni mkusanyiko wa hekima iliyokuwa inaongoza watu wakati wote, wakati wote, na sio kwamba ni mtu mmoja aliandika kila kitu.
Kwa hiyo ni mkusanyiko wa misemo, mithali, mafundisho ya hekima, ambapo walichota hata kwa manabii, walichota kwa wafalme, walichota kwa viongozi mbalimbali wa taifa lao, ikawekwa kwenye maandiko. Na wakati wa karne hii ya tano, ya nne na ya tatu, vitabu hivi viliwekwa kama tuseme ni hekima na busara ya watu wa Israeli. Na vingine vilikubalika katika maandiko matakatifu na vingine vilikataliwa, viliweka pembeni, vilivyokuja baadaye. Ndio maana vitabu vingine vimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania na vingine ni kwa Kigiriki, kwa sababu ni vitabu vilivyokuja baadaye, baada ya lugha ya Kigiriki kuwa lingua franca, yani lugha ya mataifa kwa wakati wao, yani ni lugha ya biashara, lugha ya siasa ilikuwa Kigiriki. Kwa hiyo vitabu hivi vingi vyao vimeandikwa kwa Kigiriki origin, na vingine vimeandikwa kwa lugha ya Kiyahudi, yani Kiebrania au Kiaramayo. Kwa hiyo vitabu hivi ni tunaita ni late books, ni vitabu vya baadaye vilivyokuja baadaye. Na aliandika ni vimetokana hasa na walimu waliokuwa wanafundisha watoto wa koo bora, watoto wa viongozi, yani the royal court, yani watoto wa wafalme, watoto wa machifu waliteuliwa wakapelekwa kupata mafunzo hayo, wapate hekima na ya kuongoza nchi, kuongoza wengine na kuelewa mataifa yanaishije. Kwa hiyo that's why, na ndio maana vitabu vya hekima na hekima yenyewe haina taifa. Vitabu hekima haina taifa. Wisdom is actually universal, na ndio maana lugha hiyo haisemi hii ni hekima ya Wayahudi. Pana, ni hekima, ni hekima kwa taifa, kwa watu wowote wale na wakati wote. Kwa hiyo ni universal and timeless, na baki ukweli wa maisha. Hiyo walikusanya hii misemo, maneno, mafundisho, hata walitumia riddles, yani vitendawili, proverbs, ili kufundisha watu hekima. Watoto waliokuwa bora walikuwa wanateuliwa, wanapelekwa kupewa mafunzo, hata hasa katika falme ambazo zilikuwa na nguvu, falme na himaya zilizokuwa na nguvu zilikuwa na shule hizo, schools of wisdom. Na walimu hawa hawajulikani kwa sababu ni mkusanyiko wa hekima ya siku nyingi, ya miaka mingi, long period, like kama tuseme Zaburi. Zaburi sio kwamba zimeandikwa zote na Sulemani, nimeshawaambia zimeandikwa. Sulemani ameandika labda Zaburi 52, 53, lakini nyingine 100 almost zimetoka katika mazingira context, mazingira tofauti tofauti, na nyingine ni zamani. Kama Zaburi tunaita kwa Kiswahili hymn, hymn kwa Kiswahili ni what's a hymn? A hymn is a poem, ni shairi, maana shairi mashairi ambayo ya kwanza kabisa kwa mfano ni ile inayopatikana kitabu cha Kutoka, wanasema ni ya kwanza, the oldest, kitabu cha Kutoka aya ya 15, ile shairi pale tunalolisoma siku ya Pasaka usiku ya kuvuka bahari ya Shamu. Ile ni shairi wanasema la zamani kuliko yote, na ni mojawapo ya Zaburi. Kwa hiyo ni hekima, hekima kwa hiyo haina, is timeless and universal, lakini ilikuja kuwekwa kwenye maandiko kwa lugha katika Biblia imepokelewa very late, baadaye mwishoni kabisa, kwa kuwa haikuwa katika lugha yao, ilikuwa zimeandikwa nyingi, zimeandikwa katika lugha hiyo ya Kigiriki au Kiyunani, lugha ya Kiyunani ambayo ilikuwa imekuwa zaidi kwenye karne ya 4, 5 na 6, kuanzia karne ya sita mwishoni, ya tano, ya nne.
Mpaka hata ya pili, sio mbali sana. Ndio hivyo tunaweza kusema haina taifa. Hekima is universal truth, inaongelea ukweli usiokuwa na kabila, taifa, usiokuwa na nyakati, unavuka nyakati, universal na pia timeless. Ni timeless truth, ni ukweli, truth, hekima. Ndio hivyo naweza kusema. Naeleweka, sio? Sijui ulikuwa na swali ndugu, karibu.
Kuna mtu ameniuliza tofauti kati ya dhambi na uovu, kwamba kuna sehemu anasema tawapatiliza maovu ya wazazi wenu. Sasa mtu akaniuliza kuna tofauti gani kati ya dhambi na uovu? Sasa nimetoa majibu yangu, lakini nikasema inawezekana nimevuruga, ngoja nithaminishe pia na huku nilichokijibu huko.
Asante. Dhambi kwa kawaida ni tunatofautisha haya mawili sasa. Zote zina tabia ya kwamba kuto kufanya yaliyo sawa, yote yani ya common, kuto kufanya kile kinachotakiwa, yani dhidi ya mapenzi ya Mungu. Chochote ambacho si mapenzi ya Mungu sio kinachotakiwa hata kwa ubinadamu wetu, hicho ndio tunaita uovu. Uovu ni kitu, ni ujumla wa matendo yasiyotakiwa, matendo mabaya, that is evil. Na mara nyingine maovu yanaweza kutendwa na mtu binafsi na hata jamii au jumuiya. It's social and personal. Hiyo ni uovu. Shetani anatenda uovu, ni maovu, mambo ambayo yanaenda kinyume cha maadili, kinyume cha mapenzi ya Mungu. That is evil kwa Kiingereza. Evil, that is uovu, evil. Dhambi hasa ni tunapozungumzia dhambi tunaiweka katika personal level, yani kwa inatendwa na mtu fulani dhambi au jamii fulani. It's not the totality. Totality ya dhambi zote ni uovu. So you have to distinguish. Uovu ni ujumla wa mabaya, jumla wa kwenda kinyume cha ubinadamu, kinyume cha jamii, kinyume cha Mungu. Kwanza Mungu kwanza, kutokutenda kadiri maumbile yanavyotudai. Huo ni uovu na hauna mtu. Dhambi ni tunakuwa na specificity, ina specificity manake ina kwa Kiswahili inatendwa na mtu fulani, jamii fulani. Dhambi unaweza kuitaja dhambi fulani, ni dhambi inakuwa narrower, it goes down to the person, kwa mtu tenda dhambi. Kwa hiyo tunaposema ni uovu huu, ametenda uovu, ni universal, ni jumla ya yote aliyofanya ni mabaya, ni kinyume cha mapenzi ya Mungu na hata kinyume cha maumbile, kinyume cha ubinadamu. That is evil. Dhambi then you become specific na kuwa ina dhambi ni mojawapo ya matendo mabaya au fikra mbaya, unazitaja, unataja dhambi hizo. Uovu huwezi kutaja uovu huu, yes you can say, lakini uovu ni jumla, ni universal, it's more general, general bad evil acts or even thoughts ni uovu. Na mara nyingi uovu huu unakuwa unapewa nafsi. Uovu unaweza kupewa nafsi ambayo ni shetani mwenyewe. Tunaposema personification of sin or evil is Satan or devil, the devil, ponero or ponero. Ponero manake ni uovu, kama kwenye Baba Yetu tunasema utuopoe, hasa kwa lugha halisi ya hii original language ni yule mwovu, utuopoe na yule mwovu. So, hapa natumia neno hilo kwa Mathayo kwa mfano sura ya 6 aya ya 13 au 12 au 13 au 12 13, Mathayo 6 where? Tukisoma pale tuna hapa anasema me senekes hemas eis perasmon ala rusai hemas hapo tupumeru, yaani anasema utuopoe usituingize, don't me insenekes, usituingize katika majaribu, perasmon, usiingize katika majaribu au vishawishi. Kishawishi ni plural, ni singular, lakini singular yenye maana ya plural. Usiingize katika kishawishi any form, lakini anasema but alarusai hemas, lakini utuopoe kutoka katika yule muovu tupuneru. Kwa hiyo uovu unaweza kuwa unachukua nafsi kuwa shetani, yule muovu, tuopoe na yule muovu, actually Baba Yetu. Kwa hiyo ni yule muovu ambaye ni asili ya uovu wote. So that is what it is. Now the sin is personal. Hata tunaweza kusema sasa, nasikiliza watu wanazungumza, hata nasema kwa nini hawasomi Baba Yetu, au ni kwamba tunasema utuopoe na dhambi. Dhambi inakuwa ni aina fulani, dhambi ya wizi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya mauaji. Those are sins. Sin. That evil is the totality of that which is not godly or human, even against nature. That is the totality. Umenielewa? Tofauti hiyo ipo kubwa, na ndio maana kuna what we call social sin. Sin sio sins, sin. Tukisema social sin ni uovu wa jamii, jamii ambayo inatenda uovu, sio maovu tu. Maovu, ukisema maovu then you have to enumerate them, unapaswa kuyataja ya maovu yepi. Lakini ukisema uovu is the totality of going against God, against humanity, man himself, and against nature. Hiyo ndio uovu, na anayeweza kutenda hivyo ni mshirika wa shetani, mshiriki wa shetani, who is the totality of evil. Shetani ni evil, hatendi dhambi. Shetani anatenda uovu, maanake yeye ndiye asili yake. So tukisema dhambi katika maisha yetu ni dhambi fulani, actually we go to the person, the level, the personal level. Ni gumu sana kusema huyu ni mwovu. Normally we don't say that, tunasema ni mdhambi. That is the distinction. Unasema huyu ni mdhambi na mimi ni mdhambi, sio mwovu. Mwovu has nothing good in him or her. Yaani ukiitwa huyu ni mwovu, manake wewe umekuwa shetani, umekuwa hakuna kitu kilicho chema ndani mwako. Lakini mimi ni mdhambi because leo nimeshakasirika, nimeshatukana mtu, nimeshasengenya, nimeshaona wivu, nimesha whatever sins we commit. Hizi dhambi ndogo zote hizi ni dhambi, those are sins, na ni dhambi hizo. Lakini kuita mtu mwovu, yule ni mwovu, manake there's nothing good in him, hakuna kilicho chema. Unajua God does not call us evil. Anasema evil generation, yani kizazi kiovu, because ni general, sawa? Yes, but then we from kutoka uovu unatenda dhambi hii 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 hii, imeeleweka? That's the difference. Yes, karibu.
Kutokuwa na yule mwovu, maana yule mwovu yupo muda wote.
Kutokuwa,
Kutokuwa na yule mwovu, mwovu yupo muda wote Kwa hiyo Mungu atusaidie kutuokoa, yaani angalau atukinge.
yeah, ndio, Ndio.
Alafu nasema nilisoma Kongo, waliingia kanisani, nadhani walikuwa ni wanajeshi, wakavamia, wakawaua, walikuwa wanaabudu, wengine wakaburuzwa, wakatolewa nje, si walipelekwa wapi?
Aliuawa, sio?
Sio ni social sins, I don't know. Alafu ingine mtu alikuwa anaongelea kuhusu vita vya Idi Amini, akasema yule fulani yule alikuwa na tabia kwamba wakishikwa mateka anawazika wakiwa hai.
Ndio.
Sasa huyo nayo ni uovu, ipatilize na ule uovu.
Hiyo ndio uovu, manake there is no humanity. Ndio nimesema ni kinyume cha ubinadamu, kinyume cha mapenzi ya Mungu, kinyume hapa cha nature. Yani nature ni maumbile, yani ni amri zilizo kwenye maumbile. Hatua unazika mtu akiwa hai.
Kwa hiyo sasa kumpatiliza huyo, labda alikuwa ni baba yake fulani. Kwa hiyo sasa hata wajukuu, ile dhambi ya baba yao ya kuzika watu hai inaweza ikaingia kwa watoto.
Hai, acha hii mimi I don't nimeshasema hapa mara kadhaa hii mambo ya kurithi Mtakatifu Nabii Ezekieli anasema haturithi dhambi za watu wengine, haturithi adhabu ya mwingine. Baba yangu alikula dhabihu na mimi nakwenda kurithi dhambi zake. No, yeye anaadhibiwa na makosa yake. Huyo ni Ezekieli amesahihisha kabisa. Nafikiri sura ya 26. Ukienda ukaangalia mwenyewe utaona Ezekieli anatuambia kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Na usiseme mimi ninaadhibiwa kwa sababu ni laana ya baba yangu. No, katika imani ya Kiyahudi na katika imani ya Wakristo, sisi kila mmoja anaadhibiwa kwa makosa yake, na usiseme mimi ninateseka sasa sababu babangu alikuwa mwovu. No, wewe kama unarithi, manake wewe unaiga, unashiriki, you have voluntas, yani kwa dhamiri yako mwenyewe unakubaliana na jambo ambalo ni ovu. Kwa hiyo wale ambao wanarithi mali ya uovu na wasemi, wanaendeleza uovu waliotenda wazazi wao, ni wewe mwenyewe unakubaliana na hayo. Kwa hiyo ukikubaliana na jambo fulani ambalo ni baya, wewe ni mbaya, wewe binafsi, not because your parents had killed somebody therefore you reap the consequences. Matokeo ya dhambi ya ndugu yangu mimi ndio narithi. Hapana, kuna kitu namna hiyo. He will be punished or she will be punished for the evil she has done herself personally. Mimi nitaadhibiwa kwa makosa yangu mwenyewe, na hiyo ndio mafundisho ya kanisa. Hatuna katika mapokeo ya magisterium, mafundisho ya kanisa Katoliki, dhambi zako ni zako mwenyewe na wale walioshiriki na wewe kama walishiriki au they will, mfano kuna kushiriki dhambi. Mfano mimi nitoe mfano wazi, watu wanaoshiriki kuongoza watu kutoa mimba, they share in the evil, they will be punished also, they have their own share. Watu wanaongoza katika kuficha mali yaliyoibiwa. Wewe unaona mtoto analeta mbuzi pale, nasema ende bushinje ne chame cha munuko, unasema karibu mwanangu, lete tuchinje, nyama nzuri sana hiyo, alafu nakula na kujikomba ulimi, unasema hii nyama nzuri sana imenona, but you don't even question where alipata wapi, when.
Where did he get it? You don't, kama mzazi au mlezi, you have to question that. A young boy, yes, ameleta mbuzi au ng'ombe, nao baba tayari umeshanoa visu, ende kushinje muno kucha ende nyama. Sasa hiyo, that is sharing in the evil, and therefore you have your part, you played a part in the theft au uovu fulani. Unasema nende we, tuangalie kauli zetu. Yakobo anatuambia, Mtakatifu Yakobo kwenye kitabu chake anatuambia, angalia ulimi wako, tunza ulimi wako. Ile sura ya 3 unasema vikali sana, tunza ulimi wako, kauli zako, kwa sababu unaweza ukatoa kauli ukashiriki dhambi ya mtu fulani ambayo tunaita ni social sin au jamii. Hiyo ndio maana nimekasirika hapo kila wakati unasema watu wanasema ameula mwizi, mnasema ameula. And we share this without even thinking. The trick of the eye, you don't even think, kwa sababu tumezoea watu wa Tanzania wanashabikia uovu. Hata uangalie hasa kipindi hiki cha kura kura, maneno mengine yanachochea uovu, so mshiriki wa ule uovu. Kwa hiyo una dhambi hiyo ya uuaji, dhambi hiyo ya wizi, dhambi hiyo ya uasherati, dhambi hiyo ya kuua, dhambi hii ya kusema uongo, unadanganya jamii, watu wanaoshiriki kwenye kura. Wewe uko pale, you don't even shout, you don't even open your eyes or even your mouth kusema jamani, hii si sawa, watakuondoa. Kwa hiyo unakaa pembeni, but you condone, unakubaliana nao kwamba hizi kura, unaona wanachukua kura za mtu fulani. Mtanisamee wale wana CCM na wengine, huyu nani yule. Kwa hiyo kuna dhambi tunazoziita za kuto kufanya, kuto kutenda, eh? Sins of omission pia. Sasa hizo haziwezi kuwa hata jamii inaweza kuto kutenda jambo fulani haki, kuto kuhukumu kwa haki. Watu wengine wanaozea mko kwa sababu mfumo wa jamii hauna haki. Hiyo ni community sin, ni social sin, sio mshemasi, social sin. Therefore tuelewe hiyo kwamba tunashiriki kwenye dhambi ya jamii kwa kutenda. Wewe unatenda sasa, unakuwa you are sin, you are sin. Therefore hii swala la kurithi dhambi au kurithi nasema tunaondoa laana. I have already said this kwamba kwa Wakatoliki hakuna kitu kama hicho. Ni wewe mwenyewe wale unayotenda wewe. Hata kwa nyumbani kwa wizi kuna mtakatifu ndani wake. You may give a birth to a saint kwa familia ambayo mnaita ni watu ambao ni waovu, anaweza kutoka huko mmoja kama nyota inayong'aa akaanza kutangazwa hata mtakatifu. Wapo. You see, I can say many things, lakini ukweli ni huo. Yeah. Kwa hiyo tusijiaminishe kwamba sisi tunarithi dhambi za watu wengine. No, hakuna dhambi kama hujatia nia. Yaani tunasema unaweka nia yako, is a voluntary act. Dhambi is a voluntary act. Ni dhambi, dhambi yoyote ile lazima iwe na uamuzi binafsi, voluntary. Umeamua umeamua ingawa unajua si sahihi, ukaamua kutenda. Kwa hiyo ndio maana inaitwa dhambi. Sawa
Hapo nimeelewa.
Eh?
Hapo hapo unasema kwamba kushiriki dhambi. Kwa mfano kama baba ameiba mbuzi na watoto wakati baba nani, yule mbuzi ameibiwa, watoto wakala wameshiriki au
Watoto hawajui kama imeibiwa.
watajua
Nasema ni voluntary, inaitwa dhambi kama unatenda kwa kujua na kwa kuchagua. Sasa unakuta yule baby anayenyonya anajua mnafanya eh?
mkubwa.
Na hana uwezo wa kujua background ya yote hayo. Yeye anapewa Kama chakula kingine. Mbuzi hajui ana dhambi. Mbuzi nasema huyu mbuzi, sorry, lakini kuita watoto mbuzi sio mzuri sana, lakini kwa kuwa hajui na hajatia nia yake, hajaamua yeye, lakini akijua, akifikia umri wa kujua miaka 7 na kuendelea, kwa mfano, akajua there's something stingy here, something negative hapa. Hii akauliza imepatikana saa ngapi hii? No, anaweza kupata kofi vibaya, lakini yale macho ya unyofu yameshasema. Mtoto anauliza hii. Hata na anaweza kuambia watu, jana tulikula nyama ya mzee alileta nyama tulichinja kule nyumbani, ameshasema uongo. Hi, watu wanasema mzee fulani amechinja, mbona hana mifugo? Na mtoto anasema kwa sababu aliona alichoona na ameshiriki akala, huyo hana dhambi huyu. Sasa dhambi inakuwa dhambi ingawa ameshiriki, na ni kwa kweli kwa watu wanyofu akifikia umri fulani, na ndio maana inafaa kuungama hata dhambi ambazo unadhani pengine something which is a little bit unaona mazingira ambayo yana wasiwasi, ni suspicious. Unasema naungama na zile nyingine nisizozijua. Hatusemi hivyo au mnaenda kuungamaje? Mimi manake ndio tunavyoungama, kwa sababu ni udhahiri kwamba kanisa na sisi wote tunajua kwamba kuna dhambi ambazo tumeshiriki bila kujua na nyingine tumeacha wajibu wetu. Wewe una wajibu wa kulea, hufanyi. Una wajibu wa kwa mfano sasa sisi tunahangaika mpaka macho yamevimba kusoma mitihani. Chumbani kwangu natoka nje, maana walau nisione yale ma booklets. I tell you, hawa jamaa wanaangalia tu, we are suffering professors, yani matatizo pale chumbani, sijui nitakimbilia wapi, yananingoja pale, yani 1,000. Sasa tutafanya nini? Wewe unasema kwa kuwa ni mwalimu, lakini yanakungoja yako pale pale. Mi nafanya hivi hivyo, najifanya I pretend, tena naweka kwenye bahasha zile kubwa, naweka kwenye mahali pengine pale, lakini when I pass by they are waiting for me. Hakuna, sio solution bwana wewe. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. If I don't do that and the students are waiting for their results and I don't do that and I cause trouble and even wengine wanataka kuapply kwenda vyuo vingine au nini and they are waiting for the results, they are not there. Hapa ndio tunakumbana na walimu fulani, kuna wengine wakatili kweli, wanazuia tu they, sielewi watu hao wanaishije. And then wanafunzi mpaka wanalia, wanakuja kwetu maofisini, mimi nahitaji matokeo ili ni apply kwenda chuo kingine au kuendelea na degree au level nyingine. Wanamwangalia tu hivi, unaandika barua, unatoa mahubiri huko, jamaa wanakuanga masto, yani kuna watu sijui sasa hao wana dhambi yao ya kutokutia wajibu wao. So those are the things that we need. All of it is evil. Sawa bwana. Ses, karibu karibu.
Niruhusu ni kurejeshe kwenye sehemu uliyokuwa umetuelekeza kusoma Dominika iliyopita hii sura ya kwanza ya waraka kwa Warumi.
Ndio.
Nilikwenda kupitia pia nikairudia mara kwa mara. Sasa kuna hii aya ya 26 ambapo anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ndio.
Swali langu linakuja kwenye hiki kipengele cha hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Ndio.
Kwa muktadha huu inaonekana hapa kwa kuangalia jinsi binadamu tulivyoumbwa, tumepewa akili na utashi, na haya ndiyo yanayotutofautisha penginepo sisi na viumbe wengine. Sasa linapokuja kwamba akili na utashi vikitumiwa vibaya, basi tunaangukia au tunateremkia kwenye dhambi moja kwa moja. Sasa swali langu, penginepo kuna dawa ya kujiponya na matumizi mabaya ya utashi au ule uhuru aliotujalia Mwenyezi Mungu, ili sasa that how can we heal ourselves from the misuse of that free will? Ndilo swali langu, asante.
Sawa, asante kwa swali hilo makini. Kweli niliomba tusome hii kwa sababu unajua tunaambiwa hata katika Vatican II, Lumen Gentium yenyewe inatuambia kwamba dhamiri zetu zinalelewa, dhamiri inalelewa. We are not born with a full grown consciousness. Ile conscience, dhamiri inalelewa. Tunaanza kulea watoto kutoka wadogo, tunawaambia kitu kibaya ni kipi na kizuri ni kipi. They are told don't do this, if you do this. Na ndio maana nimeona kwenye familia fulani watu wanatoka wamekomaa kweli, na wengine hamna kitu. Hajaambiwa kwamba kufanya jambo fulani ovu, mwanangu, epuka hili. Kwa nini? Mtoto anakuuliza hivi, usiibe, usizini, usiseme uongo. Pengine sisi tuna encourage kusema uongo. Nimetoa hapa kila wakati kwenye mafundisho, watu wanawaambia watoto mwambie sipo na hayupo pale. Sasa mtoto kwa dhamiri yake ambayo ni piwa syncresis, kuna katika dhamiri tuna maganda matatu. Kuna ile sehemu ya ndani kabisa, ganda la ndani, yani kiini cha dhamiri ya mtu haigusiki, syncresis, haigusiki na chochote kile, na hiyo ndio sauti ya Mungu ndani yetu. Ni amri za Mungu zimewekwa mle. Hata ungemfundisha namna gani, hata ungemtrain to be a terrible assassin, watu wanakuwa trained, wanakuwa brainwashed mpaka wanakuwa wakatili kupita mnyama. Wapo hawa watu hawa wa mfano hawa na masuicide wanaitwaje wale wa mujahidini wana train watu kwenda kujilipua na mabomu. Mimi nimesema nimeishi na mmoja ambaye nimepata training hiyo, nimeishi naye na alikuwa anatupikia, imagine. Na nimeishi naye huko Middle East mimi mwaka mzima na nusu, akapotea ghafla. Sasa yule alikuwa ni Palestina na alipata mafunzo mmoja wa radicals. Hatukujua, mimi sikujua kwa sababu niliingia pale kama mwanafunzi wakati nasoma huko. Sikujua kama ni mtu mwenye radical mind like that, lakini alikuwa anacheka na sisi na aliitwa Masai, tunafikiri Masai sio Masai, pana Masai mwenyewe wake lugha ya Kipalestina ya Kiarabu. Sasa tulikuwa tunazungumza naye na nini, ghafla siku moja tunaongea, maanake he was quite open na hatred mpaka ghafla tu unaona badilika na kutetemeka mwili mzima. I say, kama Wamasai waliokunywa kloriti ile, unaona unatetemeka. Sasa akamwambia vipi, una majengo haya mnaambiwa ni ya Wapalestina? Akasema, "Ye, ye, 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 ye." Asema mimi ni sitaishi, naona uonevu huu. Sasa utaishi namna gani? Wewe pika nani makaroni yetu ba. Lakini baadaye alikuja akanieleza namna wanaokuwa trained. Okay, I was very close to him because I was the only African around, na kwa hiyo he had a person who could talk na anaelewa uonevu ni nini, sio hao wazungu na watu hawa.
Wanaona kuonea ni halali au nini, wana haki ya vitu hata vya watu wengine, ni power. Sasa akaniambia wanafanya process kubwa, mafundisho walikuwa wanafanyia nyumba fulani ya pekee kabisa, wanakuwa vijana na isipokuwa watoto tu under 14 hawaruhusiwi, lakini waliokushafika 15, some of them are not 18, they were still children but they were there. Sasa anasema wanawachukulia drilling kama ile madrasi yao yale, training, training, training. Baadaye siku ya mwisho yaani unakuwa ni kama initiation process. Una hatua moja wanakuacha, wakufunulii yote, wanakwenda hatua ya pili, wanaanza kukuingiza ndani kabisa. Hatua ya tatu wakwambia ni watu gani wa kuua. Alafu baada ya kupata mafundisho, ukishaiva unaapa kiapo chao. Walikuwa wanasema ni unaapa na kuvikwa ile nini, ile maski kwa ni aina fulani ya ile barakoa, inaitwa barakoa tuliita, unavikwa nani ile nyeusi na lebo ile Allah inaandikwa hapo, levo hiyo ya mwisho. Sasa katika ile unapovikwa unasomewa ile sala ya wafu, you are dead. Yaani unaambiwa kabisa sasa kesho ni siku ya kufa, and if you usipoonekana manake they will kill you in the, hakuna namna ya kutoka tena kule. Kwa hiyo unawekewa ile na bendera yao na kusomewa sala ya kuzikwa. Mmekaa pale mmeinamia, mnasomewa sala ya kuzikwa kwamba that you are dead, whether they leave you or not, you are already dead. Na ndio maana anasema, alikuwa anasema mimi si kifo hakipo tena kwangu, I'm already dead. Sasa nikasema, how do you say that? Sema, I'm already dead, father, you cannot scare me. Hai, umeshakufa? Mimi nikufa zamani. Ndio nikaelewa. Kwa hiyo haogopi chochote. You come with your gun, he will explode himself. Wewe utakufa na yeye na kila kitu, because he does not live. He's a living walking dead. Kwa hiyo wanatisha watu hao, haogopi chochote. Sasa how they, hiyo training ile ni hivyo, ni self, ni ubaya, dhamiri yake imeshakufa. Sasa kuna jamii zina train watu hivyo, na tunaonywa tusiingilie dhamiri ya mtu, tuwaeleze, lakini usiharibu dhamiri ya mtu, kudhubutu kuingia mpaka kwenye ile tumeita syncresis, ile layer ya ndani ya kugusa kule, umwambia kuua si jambo la kutisha, kuua ni kama unaua nzi tu, mtu ni wanakuwa trained na pewa mafundisho ajabu ajabu. Sasa ndio kanisa kwa mtaguso wa pili wa Vatikani ulitia mkazo suala hilo, tusiingilie dhamiri ya watu, na hakuna mtu anaweza kugeuza dhamiri yako, ni Mungu tu nagusa hiyo. Sisi kama walezi na wazazi tunapaswa kusaidia mtu aelewe kile dhamiri yake ya ndani inayosema. Ndio lea ya pili ile, na lea ya tatu ni wale wenye mamlaka kidogo, yaani jamii kwa ujumla. Hiyo ndi lea ya juu kama ganda tu, yale yanayosemwa na jamii tuwasaidie sasa walezi na wazazi kuchuja, lakini tusiende kumwambia mtoto kule ndani, mwambie sipo, naharibu. Unaingilia dhamiri ya mtoto, anaenda kinyume cha anachoamini. Hiyo ni makosa makubwa, tunatenda madhambi mengi sana. Unamwambia mmoja tu anasema, mbona niliambiwa na kiongozi fulani kwamba toa tu hiyo mimba, hamna shida, mbona mimba ingine inatoka yenyewe, hata natoka yenyewe ni natural.
But when you intervene then wewe unahusika, sio? Kwa hiyo wewe sasa umeharibu ile dhamiri ya muhusika, wewe unatenda dhambi hiyo, na you are answerable. Wewe ni mshiriki wa mauaji. Unamwambia chukua hii bunduki wewe, piga tu huyo, yule ni kama mbwa tu, unampa silaha na unajua huyu ni mwizi na atakwenda kuitumia, you give that. Au mtoto unajua kwamba ni dhaifu, unampa wembe, atajikata. And then wewe umejikata hapo, ni wewe umempa ule wembe. So you share in the injuries that will be itatokea. Sasa kwa kuwa jamii inashiriki katika uundaji wa dhamiri ya mtu, lakini haiwezi kuondoa ile dhamiri yake, haiwezi, you cannot enter into that. Paulo anatuambia sisi tunaacha jamii bila kusema na kulea ile dhamiri, tunaiacha mpaka wanamsahau Mungu, na hata tunashiriki kuambia Mungu hayupo. Those are atheists and those this, watu wanaongea tu bila kufikiri sawa sawa. Mimi like nimekutana wengi tu, hata my classmates, mimi siamini Mungu tena. Baadaye nimemkuta kanisani baada ya miaka kadhaa, kwa sababu jamii yetu tunaweza kuiharibu kwa namna tunavyosema maneno yetu, habari za hizi mitandao na mambo kadhaa yanayofanyika sasa hivi. Tunaharibu kila kitu unless we teach them how to control those things. Sasa hapo Paulo anaposema sasa, kwa sababu hiyo Mungu he gave them up, aliwaacha to the dishonorable passion, kwa yale zile ile matendo ya hisia zao, mwacha naacha katika hisia. Mungu hakai na uovu, na ni they are inseparable, they are what incompatible, havikai. Mungu hakawezi kukaa na kitu kiovu. Darkness and light cannot coexist, haiwezi kukaa pamoja. Darkness, light removes darkness. Therefore wewe ukipenda unatoa mfano huu kwenye wale wadudu wenye mbolea, kwenye mbolea unapochimba wale weupe weupe wale mbolea ambayo inaanza kuiva. Kwetu sisi tuna mbolea nyingi pale, tunatumia bustani huko. Kwa hiyo unachimba hivi, unaona umempata, unaona anajisimika kwenye mbolea, anaingia ndani zaidi kujificha, kwa sababu mwanga sio makao yake, hata joto lile la mwanga linamchoma. Na wengine weupe weupe wale, na anaingia tena na sasa mimi nimtoa kwenye matope, anaingia kwenye matope zaidi, because that is its habitat, ni mahali pake pa kuishi. Wengi wetu ni hivyo, tunawaambia ukweli, wanakimbia ukweli, wanaukataa. Hao ndio Mungu amewaacha. You don't tell them what God wants. They do what they want. God leaves them, anawaacha. What can you do? Mungu hamlazimishi mtu hata siku moja kuokoka. Hapana, hapana. He honors and respects our freedom so much that he gave up his son to die for us. That's to our freedom. The cost of our freedom is the death of the Son of God. Yaani thamani ya uhuru wetu ni kifo cha Yesu Kristo. Ukristo haulazimishwi kama kwenda kununua mapanga na kusema wewe ni Mkristo. Hapana, kata, wewe ni Mkristo. Wakristo hawezi kufanya hivyo, kwa sababu Kristo kama hivyo Mungu angeshamaliza kila kazi ingeshaisha, lakini anatuacha tuenda kwake kama watoto walio huru, and he is proud of us when we say yes, I believe in you. Sasa Mungu anawaacha. Paulo anasema when Mungu anatoa kila aina ya assistance, yani msaada, ili uweze kumtambua na ujue yupo. Analeta hata watu prophets. Hii iko kwenye Mungu amewaacha Wayahudi wakati fulani. Sasa anasema Isaya Mewaacha mkaishia kwenye matope yenu. When he gives, anatoa assistance yoyote, kama nabii mnawachinja, analeta hiki mna sauti yake, anafanya matendo makuu ya kuwatishia ili mwogope na mwanze kusema what has happened, who did this, but you never care. Mnaenda kuchonga manguzo Ashera, mnasema huyu ndio Mungu wetu. This is the man. Basi Mungu anakaa, let me see where they lead themselves into. Tuone hata watakwenda wapi. Ndio hii Paulo anasema God does not abandon us as per se because he loves us, but we may Mungu anatupenda na hatuachi, hasa kama akitambua sio kwamba tumemkataa kwa hiari, namkataa ingawa unajua ukweli unakataa. Na sisi tunaweza Mungu akijua kwamba sisi, na anajua kwamba sisi ni kutokana na ignorance, hatuna namna ya kujua hija, ndio anajifunua kwetu. He comes, but then you say is the power of Beelzebub. Unaelewa? Hiyo ndio maana Yesu alisema dhambi hiyo haisameheki. You know this Beelzebub hawezi kutenda mema because by nature is evil. Alafu nasema ameponya mtu kwa sababu ya mkono wa Beelzebub. That is tacit denial of the truth. Na unajua kwamba ni nguvu ya Mungu imefanya hii, unakataa, unasema hii ni shetani bana, ni kiburi cha ndani. Sasa hiyo Mungu anakuacha, he leaves you to bask in your own thoughts and vitu ulivyo unavyoishi. Mungu akikuacha, tuna plunge deeper into the darkness like that insect I said. Ndio hiyo anasema Paulo hapa. Jamii fulani ya Warumi kwa mfano walipewa elimu, sisi tunapewa elimu, tunapewa maonyo na walimu, manabii, walimu mbalimbali, viongozi, hata wakiwa wa dini na wasio wa dini, ni viongozi ambao wanasema ukweli. You must, lazima tujue tuna uwezo wa kimungu wa kudiscern, kujua yaliyo ya kweli na ya uongo. Tunayo idiosyncrasies, nimesema ile dhamiri inatuambia huyu anasema uongo. Mtoto mdogo anakushangaa tena. Mmoja nilimwambia kitu akanikodolea macho yale ya innocence, yani kitoto kilikuwa na miaka 4 au 3. Nikamwambia mimi nitakuletea gari sasa hivi. Nikamwambia nimetumia lugha ili kuona atareact na nikamwambia mimi nakwambia nitakuletea gari lako jana jana, sio nimetumia future na past, umenielewa? Nasema nitakuletea we, hey, kanatoa macho paka amekuja mbio, anakuja kunisalimia, ni baba mkubwa nakuja sasa tumsiwezi kusipana sasa kanacheza pale, a small thing ha? Nikamwambia ye, tena nimesahau ile zawadi, nitakuletea zawadi yako ya gari jana. Confusion gani jana tena na present, it could not get into him because now he has understood kwamba nimetumia future, alafu nienda tena nyuma. Why? Who taught him that? Oh, her. Kwa sababu ni unasema uongo. Akaniambia jana ya wapi tena? Kwanza alishtuka kwamba amesikia kama nimekosea, akatikisa kichwa na macho aliniangalia kweli, basi maybe nini alitegemea kesho, lakini wamwambia jana, nashtuka kweli. This is how we are. We have the power to know the lies that we are told. Sasa tukikubaliana, when we comply with lies, with theft, with hapo Mungu hawezi kukaa. Mungu anakaa nasi wakati tunatenda vidhambi ambavyo hatujui, because we are in the dark and therefore he comes to help us. Nimesema anatuma misaada na tuiangalie. But sometimes wanaotuombea we may not know them, but they pray for us. Our parents used to pray for us when we go to school na nini.
Anahangaika. There are people who love us. We test the divine love through our friends, through our wale acquaintances, wale tunaofahamu. Hata even a smile is divine assistance, ni msaada. When you are depressed, when you are down, completely down, mtu anakuja kwako anakuchangamsha. Mimi nafikiri, mimi nimeona kabisa kuna wakati nilikuwa naanza kupata kichaa katika masomo niliyokuwa nayo, nilipata matatizo makubwa sana. Na because some of my classmates were collapsed na wameishia huko. Wawili wa Tanzania wali collapse kwisha. Sasa hivi ni mmoja amekufa tayari, kwisha, kwa sababu yalikuwa mazito sana, iko too much. And kuna wakati sikujielewa niko wapi tena, ninatoka chumbani nakimbia kwa sababu I thought I'm getting off. Lakini kuna rafiki yangu hapo alikuwa anakaa mpaka saa 8, anakwenda labda kujirelease huko, anasikia bado taa zangu bado inawaka, anakuja, "We bado uko hapo?" He is my brother, "Uko hapo, toka." Anasema, "What can I give you?" Anaenda chumbani kwake, anachukua bia zile vile Latina zinaita, what are these cans, zile vikopo vile, analeta bia moja, anasema, "Sasa hivi nakaa hapa, tunywe pamoja." I remember, mimi nakumbuka, and alikuwa nami hapa juzi juzi tu, akaniambia yeye alikuwa doctorate, anafanya doctorate, na mimi bado na license miaka 5 bado niko kwenye license, yeye anamalizia doctorate, na tulikwenda pamoja. No. Ambia, "Chukua hii." Nikachukua na basi naacha naweka pembeni kila kitu. He was ready to stay with me for half an hour, anahakikisha nimekunywa ile, alafu nachoka nalala. Then I could only sleep masaa 3, basi naamka tena. At least it helped. Sasa namkumbuka mpaka kufa kwangu, sababu I could collapse. Why? Because he was doing helping me. Is God who sent him. Au unafikiri ni shetani? Hapana. Mungu alimtuma. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja hivi kusalimia habari aisee, anapita pale, "Hello my brother." That helps me and animates me and gives me the energy to proceed kwele mbele. Sasa hao Mungu anatuma hao, and we don't recognize them and we even neglect them, tunawadharau. Even an elderly person anakuja anakaa na wewe tu, anakuuliza habari zako mwanangu na nini. That is divine help. Sasa ukitambua hiyo ni Mungu anakujia sasa ukiona hakuna nyumba ambayo haina mtoto anacheza pale, mi nilimwambia mdogo wangu, mwambia mwangalie sana. Sasa hivi hamna mtoto mdogo hapa, lakini ukiona wanakuja usije ukainua mdomo, waambie njoni wanangu. Ukiona wazazi, sisi tumeshakuwa umri wangu huo, hamna tena vidudu vidogo, hata mjukuu hamna, waiteni waje, because that is a sign of divine presence. Ukiona mmoja aliniuliza sasa, pale nitafanyaje? My friend, nasema nakutana mtoto anaanza kulia na timua mbio, kaambia uende ukajitafute, kuna kitu. Yeye ameshafariki pia, lakini ilinifundisha kwamba sometimes God comes to us in different forms, in different ways, and this is his presence. Sasa akituacha ni kuna kitu si sawa, manake wewe humtambui, ni wewe ni giza linalotembea, is a dead person walking dead. Hiyo ndio hiyo ukweli. Sasa Warumi walifikia wakati wanapewa hiyo elimu, wanafundishwa. They were very highly educated, these people, the Romans, with their technology and all the military prowess they had. Walikuwa watu wa juu sana, lakini they changed God for idols, yani wanatengeneza masanamu, wanaenda kuinama mbele yao na kufukizia. One of them calling himself a god, kama wakina Nero na wengine wanajiita miungu. That is an abandonment. Mungu anatoka. Sasa wakati Mungu anatoka, Tunabobea kwenye uovu wetu, na hii ndio Paulo anasema, once you see society replacing God for idols, replacing the truth for falsehood, yaani uongo unakuwa ndio ukweli wao. Mungu anakuwa sanamu zao walizotengeneza wao, they create their own god like the Scientologists nowadays. Freedom has become, democracy has become a goddess actually. Sasa hivi you tell mtoto anamwambia kitu, anamwambia mimi na uhuru wangu mimi, wewe unaniingilia. Now we protect even the ungodly things na tunatetea with some philosophical arguments. Kila mmoja ana uhuru. Uhuru gani ambao hutambui? Uhuru unakuwepo with conscience, with knowledge. Mtoto hajajua kitu, nasema na uhuru wake. You see, we need, hapa tunapaswa kukaa chini na kutafakari kidogo. Wewe unadai unasema haki zake na lakini hana cha contribute. Haki zinaendana na duties. Which duties do you give? Kwa hiyo mtoto mdogo aitwe mtoto na anapaswa kulelewa na kuongozwa. Mnataka wajiongoze wenyewe, ndio jamii yetu hii. And then we reject any authority. As a result you have strange community ya society. Mungu anaweza kutuacha. Kwa hiyo hilo la kwanza, na akituacha sasa, sisi tunabobea kwenye yale ambayo tunayapenda. I'm writing something tena, nimeongeza hapo kama peji moja tu. When a society, kuna mambo makadhaa yanayotuongoza katika jamii yetu ya sasa, na hiyo yalikuwa yametokea kwenye empires kubwa. Hili neno tunaita subjectivism or voluntarism. Voluntarism ni kufanya kile unachopenda wewe. Subjectivism, unapenda kile ambacho hupendi utakufanya. So I am the decider, subjective. Mimi ndio naamua. So that's subject voluntarism. Hiyo imeenea sasa. People, kama sitaki kukusikia mambo ya dini, mimi sitaki hiyo mambo ya dini. Tayari umeshawe ni voluntarism. So you hear what you want to hear. You do what you want to do, not what you are told. No. So you are the judge and the act. Hiyo ni mwanzo wa mambo ambayo yanafanyika sasa hivi. Dalili hizo ni dalili ya tunaita relativism. Hiyo ni ya pili. People, everything is equal, kila kitu ni sawa. Wewe unaamini Allah, Allah sawa tu na yule anaamini Adonai, Mungu wa Israeli, Mungu wa Waislamu, Mungu Buddhist, anaamini Shinto, anaamini madini yote ni sawa, Mungu ni mmoja. That's a very good line and you must be careful. What na hiyo tuna support even the most educated people support those things. Tunakubali, but we have differences and those differences, ukisikia mtu anasema huyu ameshakuwa fundamentalist. Fundamentalist by keeping that which is right and correct, na imeita fundamentalist. Sisi ni liberalism, tunaita libertism and philosophical libertism and religious libertism. Mimi mtoto anakwambia mimi huko Ulaya nimeona hata acha, nimeona mengi tu. Kijana nyumbani anagombana wazazi wake, anasema mimi napenda dini ile. Alikuwa Mkatoliki, sasa unaona nakuja na ndonya hapa, amekuwa Mhindu. Mwanangu, lini tena umekuwa Mhindi wewe? Na amevaa sari ile Hi? Na ya kwetu wasema umekuwa Masai au hapana? Mimi ni Mhindu. Sasa anajidai kwamba he is different from you. That's a sign of something. Na vitu kama ningeweza kuendelea mlolongo, I have many of those terms. Watu tunatetea hayo na kusema democracy, and therefore man has become a god. He is the decider. He is the absolute truth. Everything is relative, subjective, utilitarian. Utilitarian Utilitarianism ni ile ya kwamba ninapokea kitu kinachonifaa tu, kitu ambacho hakinifai hapana. It's utilitarian. Na hiyo utilitarianism is another, ni ugonjwa, kitu ambacho hakinifai kwenye maslahi yangu au kinanidai mimi, na sitaki kusikia huu, mimi sipendi hiyo dini inayoniambia nitoe pesa yangu. Hiyo dini gani? Ah, dini ambayo haiponyi watu. Mimi nataka kidonda changu kama Naaman, ukoma wangu uisha hapa. Hapa naambia nikajitumbukize kwenye mto. Amen. Hivi dini hiyo, what kind of a prophet is that? That is utilitarian. Na hiyo ndio inatawala sasa hivi. Tuwe macho pia. Kwa hiyo Paulo anaposema haya sio kwamba ni mambo ya huko Warumi tu. Now our society has to be is reflected here. Ndio maana niwaambia tukasome. Perhaps we need somebody to explain this further. Lakini ndio hiyo nilikuwa na maana hiyo, watu wasome, wajitafakari, waone hiki ni kioo cha maisha yetu. Sasa kama Mungu anatuacha, what do we do? Tuna plunge in our own concepts, yani mawazo yetu, matendo yetu, tuna plunge, maana tunaingia ndani. Hapa Paulo anazungumzia Warumi walikuwa na wale tunaita mystery cults. Nishaizungumzia hapo mara kwa mara, inaitwa Bacchanalia. Sasa wengine mnasahau, watu wengine ni mystery cults, zilikuwa ni aina fulani ya ibada walizokuwa nazo Warumi na Wagiriki. Ukienda Korinto utaona hata sasa hivi kwenye mapango ya Korinto, Macedonia, Kakeia, naona Warumi. Ukienda Lecce kule chini kule utaona, ukienda Sardinia utaona. Mimi nimetembelea yote haya, bahati Mungu amenisaidia. Kapadokia utaona. Hawa zilikuwa ni ibada walizofanyia kwenye mapango, hasa wale waliokuwa wanafanya Epicureanism and hedonism. Nyinyi mnajua hawa walikuwa wanafanya ibada hizo zilizonaitwa mystery cults, na pia tunaita bakana. Zilikuwa ni mambo walikuwa wanafanya pati ya wiki nzima. Unakwenda kwenye pati wiki nzima, huko kuna kula, kuna kunywa divai kwa wingi na manyama kwa wingi. Oh, picha zao unaziona zipo, na hata kwenye vikombe walivyokunywa, walivyokuwa wanavitumia kunywea, ilikuwa na lebo yao, ilikuwa na ile fuvu la kichwa la mwanadamu. Simeshasema hapo au sijui kama mnakumbuka? Yes, kwa na picha ya fuvu na vipo kwenye museums huko. Unaangalia manake nini? Wewe unakula, kunywa na kufa. That's life. So happiness and joy and gladness, that's what we are here for. Kwa hiyo enjoy life, for tomorrow we are not there. For them there is no future or whatever. Una disappear, so you be at a loss if you don't enjoy life now. Paulo anazungumzia kwenye barua yake hii. Sasa hizi bakanalia hizi walikuwa na mungu huyu anaitwa Bacchus, ambaye ndiyo mungu wa raha na starehe, Bacchus. Sasa pati zile walikuwa wanauana, unakula na kunywa na kushiba, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanamume. Ndio haya mambo ya na nimefanya mambo mengi sana nakumbuka hao watu nimefanya study na one of the journals itakuwa published ile article. It's 36 pages only, but it has a lot of things. I discovered, nilitambua kwamba kwa kweli mambo haya ya mchanganyiko wa jinsi au jinsi ni yani gender differences, mwanamke na mwanamume, watu wengine hawakuwa na hizo. Kwa mfano niseme wazi kabisa, Wagiriki wana tabia hizo za what we call cross gender.
Sexual relationships, wanaume na wanaume. It was also katika army, huwezi kupanda cheo kama hujafana na dume la mwenzako. Nashindwa kusema kwa sababu haipo kwenye culture yetu, lakini wengine they are, mkisikia wanatetea mambo haya ya tunahitaji kwa Kiswahili sasa hivi ya ushoga. Thank you. Mambo ya kusikia watu hawa wazungu hawa muwe macho, na utakuta li Afrika ambalo limekulia huku linasema hii naona ni haki ya kila mtu. Pumbavu, sio tradition yetu. Wao inaonekana kwangu, mimi nimeshangaa sana baada ya kusoma huku, nimesoma culture nyingi sana hapo Mediterranean yote nimepita kweli, nikakuta kumbe Wagiriki, Warumi, watu very rarely pale na tunaita ni Wahiti, ni Wahiti, Wahititi walikuwa na vitu hivyo tena engraved kabisa, na katika mtindo wa maisha yao ulikuwa na vitu hivyo. Military promotion was associated with you if you are a kuruta, huwezi kuwa upande uwe nini uwe na nyota moja wa hata kama huna bosi wako nyuma. For us haiwezekani. Sasa sisi haingii kwenye akili ya Mwafrika, haipo, lakini those things were there, documented. Sasa mimi nimeshangaa sasa, sisi dunia imekuwa uwanja na wanaona Waafrika ni not accepting this culture, tunaonekana kama ni washamba and we tunakuwa watu sisi tuko kama kuza, akili yetu si sawasawa zamani sana, yaani manake kila kitu kilicho cha nje tunaona hicho ndio chenyewe, but they are not ours, sio sisi. In African tradition I also went there, nimesoma pale mambo mengi tu, only a few cultures, African cultures had such things, behaviors za namna hiyo, ni very few. And when a person was suspected of that kind of relationship was killed. Katika culture nyingi sana. Was, of course we don't support that, but it's a failure not to train them. Lakini haikuwa, ilikuwa, it was unacceptable, haikukubalika. Sasa sisi tunasikia Paulo anazungumzia hayo, ni yalikuwa yanatendeka. Hii anasema they indulge themselves in their passions. Anasema katika passions au passion wa Kiswahili tena, yaani tamaa za mwili. Akasema Mungu anawaacha wazame katika tamaa zao. Anazungumzia hayo mambo hapa, na Paulo anasema once you see those things are inashamiri, Inashamiri, ujue Mungu ameondoka, he has left us alone. Giza limeingia, watu wanaongea na kusupport the people wanafuata kule, and always that's the case. Unajua njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana, na ya kwenda kwenye ile giza pana sana, inapeleka watu wengi na wakina ngovi humu humu. So you hear those things na tunaona that is how life should be, but we forget that the door is narrow, that which leads to life is narrow. Sasa sisi tunafuata mkumbo, tunawafundisha watoto hata hatuwakemei, lakini wazazi wetu tunasikia wanapayuka sana, wanaongea sana, hasa some of the leaders, but I know some leaders condone this kind of things. Sasa Paulo anazungumzia hayo hapa kwamba may I read in English? For this reason God gave them up in their dishonorable passions. Dishonorable passions ni mambo ya ushoga. Kwa kinani Autos in otheos pathe hamatiemis hatiamis, yaani pase hatiamis manake ni matendo ya hisia zao. Hii Kiswahili shida sana. In their passions, the deviated, perverted passions. Hatiamis ni matendo yasiyo sawa. Kwa hiyo hapa nadhani unanielewa sasa. Sehemu hii niliyoalika watu wasome ni mambo yalikuwa yanatendeka kule Sodoma na Gomora, ni hayo. Na kwa hiyo anasema hapa hata details watu wakasome, anasema wanawake wake zao wanabadilisha mtindo wa maumbile, namna ya kujamiana. Hapa ameandika, but I don't want to read that. You can read, watu wakasome wenyewe. Hii sura ya kwanza aya 26 mpaka 42 au 32, kasome wenyewe pale, nimeelekeza 32, kasome pale. Paulo anatuambia sasa, Mungu anatuacha kama sisi hatumsikilizi, kama sisi hatumtambui, anatuacha because we think that we are self independent and even God matters little, hana nafasi. Basi once you don't accept him, he cannot force himself on you. Mungu haji kwako kwa nguvu, never. Anakuja kwako kama unamkaribisha. Si amesema mwenyewe Yesu, mimi na Baba tutakuja kwako ukifungua mlango. If you close the door, how will he enter you? Haiwezekani. Yesu amesema Injili ya Yohane ile sura ya 17, tutakuja kwake na tutakula pamoja naye. But if you don't invite him, you don't even take notice of his existence and presence, then how will he come to you? Ndio hivyo ilivyo. Sijui nimeeleza kidogo. Sasa kuna
Na sio sina shida. Kwa mfano tunaposikia Musoma tulikuwa tunapata wanajeshi wakosi na watu gani, lakini wameokoka watu kabisa. Mji wa Musoma
hivyo vitu ukachuje wewe.
Mji wa Musoma unashangaa.
Swali langu mmoja ameandika, naomba kuuliza, tunaambiwa mbinguni au mbingu ni hali, ni hali, sio mahali. True. Ndio maana mtu akifa roho yake inaenda, anasema akifa inaenda roho tu, sawa. Kwa sasa katika maandiko tunasoma kuwa kuna watu waliochukuliwa mbinguni na miili yao, akiwemo Yesu, Bikira Maria, Eliya, Enoku na kadhalika, bila shaka na wengine. Anasema sasa miili ya hao inaishi wapi? Ni swali zuri, manake watu wanaweza kuuliza swali kama hilo. Kwa Mungu kila kitu kipo kwa Mungu, na hatuwezi kuweka limit katika ukuu wa Mungu na uwezo wake. Yesu alipokuja alikuwa na mwili kama sisi, alipofufuka alikuwa na mwili kama wetu, lakini wenye uwezo tofauti. Yaani mwili unaweza kupita ukutani na milango imefungwa napita, lakini watu wanamgusa, wanahakisha ni kweli, na madonda yanaonekana. It's not fantasy, sio phantasma, hapana, ni real, na anakula nao na kumega mkate. He has the body, lakini mwili huo unaitwa transformed body, unaitwa transformed, mwili uliobadilishwa. Transformed body is not the body which we have. Maria sasa hivi ana mwili wa utukufu transformed, lakini ni ule mwili ule ule uliomzaa Yesu, ule ule wa mama yule, sio akuchukua mwili wenye ndevu kama wa kwangu. No, au utawa confuse na mwili mwingine. No. Once you see that, you see this is Mary, the wife of Joseph. Lakini haupo kaburini kwa sababu ulichukuliwa katika mwili wa utukufu, tunaita transformed body. Narudia hiyo hiyo. Na Yesu pia alikuja na mwili, alifufuka na mwili uliobadilishwa, tuseme lugha hii simple, uliobadilishwa, transformed glorified body, lakini ni mwili ule ule. Wengine bado hatujapata huo mwili, we are still in the dust, ume disintegrate, umeoza na unangoja siku ya ufufuko, nao utapokea transformed body. Hatutafufuka na miili hii inayokufa au miili hii yenye unaozeeka. Watu wengine wanaogopa kuzeeka bana. It's a process. Anyway, sasa yote hii ni katika process. Muhimu ni kwamba hawakuoza kaburini. That makes them different. But they went to heaven not with their physical body but a transformed body. Umenielewa? Sasa mwili huo ni mwili ambao hauoccupy space. It's beyond, uko nje ya space. Space unaelewa wote, sio? Hauchukui nafasi, hauchukui, hauna muda. Beyond time ni atemporal tunaita, ni beyond time and it does not occupy space, haichukui na mahali space, and it can go anywhere. That is the state, is a new state, kitu ambacho hakichukui nafasi, hakina muda. Huwezi kusema ni wajana. It does not get old. Kama mmoja hapa amesema we get old. Hauchukui huu mwili huo ni atemporal, tunaita ni beyond time. Mwili huo ni there is body, you can touch it and everything. It can even eat, and we see, but it does not occupy space or time beyond. Sasa ndio wakina Elia, ndio wakina Maria mama wa Yesu, ndio wakina anasema Enoch, ingawa Enoch is another legend. Enoch na wakina nani wengine, were very few people who went with the, eh? Nani? Musa, he was buried. Musa tukwambiwa ameenda kwa mbinguni namna hiyo. Wacha kuweka uongo wako hapa ukasoma. Isipo eh? Nani? Yeah, hapana, Elisha hapana, ni Elia eh. Sasa hapo ningesema tu ili mtu aliuliza swali hili ni kwamba kweli sisi mbinguni sio mahali, ni hali. Isino ma, ukiweka katika Kiarabu, ukiweka ma mbele ya neno lolote la Kiarabu, maana yake ni space Kiarabu. Hali ni neno la Kiarabu pia, mahali ni neno la Kiarabu fikiri Kiswahili. Sasa hayo ukiweka ma au daras, madaras ni nafasi ya kufanya darasa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Sasa kwa hiyo katika wale ambao wamechukuliwa mwili ukaenda mbinguni hawachukui space. They are state, a new state, ndio transformed body, a new state of life. But they are capable of coming down and even occupy space hapa, lakini they are so ni mystery ambayo hatuelewi. Tusije tukajidai hapa tunaelewa. Ndio mara nyingi mimi na surrender siku zote nimetambua mahali kwenye mystery kwa Kiswahili, kwenye fumbo, lazima tuseme fumbo, sio kajidai kwamba wewe unamjua Mungu na unajua kila kitu. Mimi sijaenda mbinguni bwana. I'm still running around with you eating and sawa. Kwa hiyo hiyo eleweke. Yes ma'am. Makao hayo Ni yapi ya namna? Ni sio space, ni state. Yes, sio space. Waota, jamani, tangu ulimwengu umbe ni watu wangapi? Sio wengi tu, haieleweki. Yani you cannot imagine. There are trillions and trillions of human beings and all of them they are invited. Sasa sijui mimi nitakuwa wapi. So that is why it's impossible to think of space. We are thinking of state where even watu milioni 5 wanaweza kukaa space kama hii. Basi mimi nimalizie hapa kwa sababu muda umeenda jamani. Niwashukuru sana kwa kuja tukajadili pamoja, na kama huyu aliyeuliza swali, kama atakuwa na maswali zaidi, daima nawaalika kufanya hivyo. Asanteni sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Kristo. Asante.